لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na darasa yetu ya hikmatu min at-tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn sana 61. Tuko katika nukta ya tatu katika zile nukta ambazo tunachukua hoja kwa wale wanaosema nafasi ya uongozi baada ya mtume kufariki ilikuwa si Abubakar, ilikuwa ni Ali, na hoja wanazitoa na majibu tunayotoa kwamba si sahihi kauli zao hizo. Kwa hivyo katika nukta ya tatu, almabhathu thalith, ambayo tuligusa ayatul walaya. Ayatul walaya ni miongoni mwa aya ambazo wanazitumia mashia kustadili ya kwamba Ali ndiye aliyefaa kuwa kiongozi baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya yenyewe ni hii inayosema, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Aya hii ni miongoni mwa aya ambazo wanastadili wao kwamba Ali ndiye hasa sababu ya aya hii kuteremka. Ali alikuwa akisali, baada ya kuwa akisali akaja fakiri, yani muhitaji. Ali akiwa ndani ya sala akatoa zaka kumpa fakiri huyu. Kwa hiyo yeye sasa kauli ya Allah, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'una. Kwa katika mawalii ambao Allah anazungumza, basi miongoni mwao ni huyu Saidina Ali ambaye ameonekana katika aya hii akiwa amesujudu, akiwa amerukuu na huku anatoa zaka. Kwa hiyo hoja zao ilikuwa ni hiyo aya hiyo. Majibu yalikuwa, tulijibu mpaka nukta 5. Nitarejea nukta 5 kutaja nukta tu, lakini mwisho wa nukta 6 tutaanza kueleza ufafanuzi wake. Nukta ya kwanza ambayo ilijibiwa ni kwamba hichi kisa ambacho kinazungumzia sababu nzuri ya aya na kumtaja kwamba ni Saidina Ali, anasema hadhi alqissa laysa laha sanadun sahihun, kisa hichi hakina mategemezi yaliyokuwa sahihi, haikuthibiti kwa Ali kwamba yeye Ali alitoa sadaka hali ya kuwa amerukuu, haiwezekani. Na moja katika kuonyesha udhaifu wa swala hilo, kajenga hoja, angalia Allah na wasifu waumini wa kweli, qad aflaha almu'minun, Wamefanikiwa, wamepasi waumini wa kweli, alladhina hum fi salatihim khashi'un, waumini ambao ndani ya swala zao ni wanyenyekevu. Vipi leo Sayyidina Ali ashughulike na jambo ambalo lina nafasi yake na muda wake mzuri wa kufanya na ni ibada ambayo ina wakati wake maalum, aanze kushughulikia kupekura au kwa atoe zaka alikuwa nayo ya khatam, kumpa fakiri akiwa na sali? Vipi? Na Mtume anasema inna fi salati la shughla, katika sala bwana hakuna jambo la mtu kuwa na nafasi nyingine ya kushughulika zaidi ya sala. Vipi Sayyidina Ali yeye ashughulike na jambo hilo? Kwa hiyo nukta ya kwanza ilijibiwa hivyo kwamba si sahihi kwamba kisa hicho hakina mategemezi sahihi, na uchukulie hivyo ndivyo ilivyo, bado itapingana na usahihi wa mtu akiwa ndani ya ibada ya swala, sifa ya waumini ambao wamefanikiwa miongoni mwa sifa zao wanyenyekevu wa kutosha katika ibada tukufu ya swala. Kwa haiwezekani Sayyidina Ali na sifa alizokuwa nazo alafu ndani ya swala aanze kushughulika na jambo jingine ambalo na muda wake wa kulifanya, akaacha kusali akafanya jambo hilo, haiwezekani. Lakini nukta pili ambayo tulijibu, innal asla fi zakati an yabda biha almuzakki la an yantadhira hatta yatiyahu talib. Asili ya zaka siku zote aanze yule mtoaji kutafuta wanani wanaohusika apewe zaka, sio yule anayepewa au muhitaji ndio aende kwa yule mwenye zaka, nipe zaka. Asili ya zaka anatoa yule mwenye zaka, anatoa na anamtafuta muhusika anampelekea, sio yeye ale afuatwe. Sasa ikiwa Ali alikuwa anastahili kutoa zaka, basi kwa yeye atoke aende akampelekee muhusika, sio mnyonge fakiri amfuate yeye akiwa ndani ya sala apewe zaka. Nukta ikajibiwa katika mazingira kama hayo. Ama nukta pili ya tatu anasema inna Aliyan radhiyallahu ta'ala anhu kana faqiran fi hayati Rasulillahi sallama. Ali katika zama za uhai wa maisha ya Mtume sallama alikuwa ni fakiri, ni mnyonge sana. Walidhalika kana maharu Fatimata bin Fatimata min Ali radhiyallahu ta'ala anhu dir'an faqat. Kwa hivyo hata ile mahari yake alipomuoa Bi Fatima ilikuwa ni dir'a, nguo fulani ya vita, ndio alitoa kama ni mahari yake kwa Bi Fatima. Sasa na watu walikuwa mafakiri kama Sayyidina Ali katika zama hizo na mpaka sasa hawastahiki kutoa zaka. Vipi ambaye yeye ametoa zaka hali ya kuwa amerukuu? Nukta ya nne ilikuwa hadhi al-aya laysa fiha madhun ita'u zaka fi hali ruku'i. Aya hii ukitazama ndani yake haionyeshi sifa ya utoaji wa zaka katika hali ya mtu kuwa amerukuu. Wa illa kana kullu insanin yumdahu idha dafa zaka wa huwa rakun wala sarat sunna. Na kama ingelikuwa ndivyo ilivyo, basi kila mwanadamu angependa asifiwe anapotoa zaka hali ya kuwa amerukuu, na jambo hilo ingelikuwa ni sunna. Kutoa zaka hali ya kuwa amerukuu ni sunna, basi watu wa zaka wote wangesubiri wawe na rukuu ndio watoe zaka, kama ni tafsiri hiyo ambayo wao wanaizungumza. Lianna Allah madaha man yadfa'u zakata wa huwa raki, kwa sababu Allah amemsifu anatoa zaka alikuwa amerukuu. Fatakunu sunna fi dafi zaka, itakuwa ni sunna kutoa zaka an yadfa'a al-insan wa huwa rakin. Wa hadha lam yakul bi ahad, na jambo hili hakuna mtu mmoja aliyezungumza na hakuna aliyetoa zaka aliyekuwa amerukuu kama ni sunna. Ikiwa Sayyidina Ali alifanya hivyo, basi wangefuata wengine wengi waliofuata baadaye. Sayyidina Ali ni sahaba, kuna matabi waliishi na maswahaba, basi wangeendelea au masahaba wengine nao pia wangetoa zaka. Namna maswahaba walivyokuwa na pupa ya kutaka kuifuata sunna, basi asingeonekana Sayyidina Ali peke yake kutoa zaka akiwa amerukuu. Takriban maswahaba wote wangetoa zaka alikuwa amerukuu, wenye nafasi ya kufanya hivyo, kuhusu kwamba jambo hilo silo. Lakini nukta tano ilikuwa dhakara Allahu tabaraka wa taala iqama sala wa hiya ghairu al-i'ada, lianna iqamat salati kama yaqulu Abdullah ibn Abbas hiya an yuaddiha kama addaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ay ala al-kamal fi tahara wa fi al-ada fi ar-ruku' wa fi sujud fi al-khushu' fi dhikri fi al-qira'a wa hadhihi al-iqama lis-salah. Kwa hivyo anasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas, neno rukuu Na swala la imetaja vitu viwili hapa katika aya hii. Anasema innama waliyukumullahu wa rasuluhu alladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Tumetaja iqama sala ambayo hii peke yake ina namna yake, namna ya kutekeleza ibada hii. Ikatajwa zaka. Sasa ibada ya swala ina utaratibu wake maalum, namna ya kuitekeleza. Vipi leo itaje sala alafu wakati huo zaka, tena anaitwa zaka hali ya kuwa amerukuu? Ibada ya swala ibadatun mustaqilla ambayo ina utaratibu wake, anaifanya hivyo lazima na tahara wakati ibada inatekeleza, tena tahara katika hali zake zote, asije kana tahara amesimama hata kwenye rukuu, kwenye sujud, yani katika mambo yote ya swala anatakiwa awe katika mazingira hayo mpaka ile sala yake yote inamaliza. Na hii ndio maana hasa ya swala na kushukuru katika ibada ya swala. Lakini ukiangalia kwa makini mkubwa sana utakuta kwamba neno rakiuna ambalo limetajwa katika aya hiyo halina maana hiyo ambayo wao wameikusudia, hali ya kuwa akiwa ndani ya swala. Ile yuqimuna sala wa yutuna zaka wa hum rakiuna, rakiuna ay khashiuna, wanatoa zaka hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Hatoi zaka akawa na kiburi na wanatawadhu ya hali ya juu, anajua huu ni wajibu wangu nayempa na stahiki. Hatoi zaka akijionyesha yeye ndio atakiwa abudiwe yeye kwa sababu ana pesa na mali nyingi. Anatoa zaka hali ya kuwa ni mnyenyekevu kweli kweli kwa Mola wake, anajua yeye anastahiki na anachokifanya ni sahihi. Kwa hiyo anarudi kwa Mungu zaidi katika utoaji wake, anakuwa na tawadhu ya hali ya juu, na ndio madhumuni ya neno rakiuna. Wa idha qila lahum irka'u la yarka'una, neno rukuu katika baadhi ya aya haina maana kurukuu kwa maana ile ibada ya sala kwamba mtu amerukuu. Rukuu inakuja kwa maana unyenyekevu ambao anaumja katika kifanya jambo hilo. Kwa hii ina maana ya unyenyekevu, na tukanukuu baadhi ya aya. Miongoni mwa hizo aya, wa dhanna Daud annama fattanahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an ay khashi'a wa anaba. Kwa neno raki'una hapo wametoa zaka alikuwa ni unyenyekevu, haina maana kwamba wametoa zaka wakiwa ndani ya rukuu. Na nukta ya sita ambayo ndiyo hasa darasa yetu ambayo tunaimalizia leo, anasema sadisan, nukta ya sita, tukijibu aya hiyo, sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu nuzuli ya aya hii hasa, annahu, ya kwamba lamma khanat Banu Qainuqa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, walipomfanyia khiana wakamsaliti Qainuqa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, dhahabu ila Ubada bin Samit radiyallahu ta'ala anhu, wakaenda kwa Ubada bin Samit Allah muradhi, kama akhraja dhalika Ibn Jariri fi tafsirihi, kama ambavyo ameyasema hayo Ibn Jariri kwenye kitabu, kwenye tafsiri yake. Wa araduhu an yakuna ma'ahum, na wao madhumuni yao walimtaka huyo Ubada bin Samit radhiyallahu ta'ala anhu awe pamoja na wao kwa sababu ni mwenzi wao. Fatarakahum, akawaacha, hakuwaunga mkono. Waadahum, na akawa ni adui yao. Siko tayari mimi kwa na nyinyi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siwezi kufanya hivyo. Mmeshafanya usaliti, sikuungeni mkono hata kidogo. Watawalla Allah wa rasulahu, yeye sasa akamfanya kuwa kipenzi, rafiki wa kweli Allah pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Akaachana na hao jamaa zake kwa sababu wamekwenda kinyume na utaratibu na hawafai. Kwa hivyo yeye akaungana na Allah na mtume wake. Sasa kwa ajili hiyo, faanzala Allahu jalla wa ala al-aya, Hapo Allah akateremsha aya tukufu ambayo inamuhusu huyu Ubada bin Samit. Allah akasema, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu, hakika si vinginevyo kipenzi chenu nyinyi, mtetezi wenu nyinyi, wa kunusuruni nyinyi ni Allah na mtume wake. Walladhina amanu, na wale ambao wameamini. Alladhina, walioamini ambao yuqimuna salata, wanasimamisha ibada tukufu ya sala, wayutuna zakata, na wanatoa zaka, wa hum rakiuna, hali ya kuwa ni wanyenyekevu hali ya juu. Kwa hivyo Ubada bin Samit, wewe unaye Allah, unaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama na mfano wake. Allah anasema pale ilipotokezea wivu uliokithiri ukawapelekea wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakitamani yule bibi aliyempa vitu vizuri Mtume Muhammad sallama asiendelee kuwa pamoja na yeye au asiendelee kuvichukua vitu vile, basi wakaweka njama fulani ya kwamba tukasirike, tuone kwamba kitu alichokula Mtume si sahihi, hakina harufu nzuri, hakifai. Kwa hiyo walitumia njama hiyo, na hatimaye Mtume salama akajinyima ile asali iliyokuwa nzuri ambayo ilipewa na bibi huyu alimuoa kutokea huko Afrika. Kwa hiyo tukio hilo limekwenda, wale wakatakiwa warudi kwa Allah haraka sana, wamefanya makosa. Sasa Allah akasema, in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu, ikiwa nyinyi wawili mtashirikiana Bi Hafsa na Bi Aisha dhidi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eleweni ya kwamba fa inna Allaha huwa maulahu, Allah ndiye kipenzi chake, mtetezi wake, ndiye wa kumnusuru. Fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu, na malaika Jibril, wa salihul mu'minin, na wema miongoni mwa viumbe, wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, na malaika wote watakuwa dhidi yenu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya imekuja, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum raki'un. Al-Maida aya nambari 55. Ay wal halu annahum khadi'una fi kulli shu'unihim lillahi tabaraka wa taala, hali ya kuwa wao wakiwa katika hali ya utiifu na unyenyekevu katika mambo yao yote kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Walidhalika qala Allah tabaraka wa taala fi awwal al-aya, kwa ajili hiyo Allah amesema mwanzo wa aya kabla hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya, enyi mlioamini msiwafanye mayahudi na manaswara vipenzi zaidi, marafiki zaidi. Baadhuhum awliyau ba'd, wao kwa wao ni vipenzi kwa itikadi zao na uovu wao. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, yote atakayofanya hao ndio wenza wake miongoni mwenu nyinyi, basi naye huyu ni miongoni mwa wao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimina, ka Allah tabaraka wa taala kamwe hawaongozi jamii ya watu madhalimu. Hawa wamedhulumu nafsi zao. Tumeishi vizuri, tumekubaliana vizuri, mkataba wa amani kabisa, wao wanafanya usaliti, alafu wanataka kusaidiwa. Muislamu, hatari hiyo usije ukaingia, hatari kubwa sana. Kwa hiyo enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi kwa itikadi yao wala Manaswara kwa itikadi yao. Hii ni itikadi ya Kiyahudi, itikadi ya Kinaswara. Msiwafanye hao ni vipenzi kwenu nyinyi, Wao kwa wao, kwa mambo yao wako tayari. Kwa hivyo, kwa kuwa wamesaliti hawa, basi Mayahudi wote watakuwa jambo lao moja, Manaswara wote jambo lao litakuwa ni moja. Lakini wewe ulikuwa si Myahudi, si Mnaswara, usijenge mapenzi na urafiki na Myahudi na Mnaswara, utaangamia. Jenga mapenzi na urafiki wa kweli na muumini mwenzio. Hawa ndivyo walivyo na hii ndio hali yao. Yani Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, huyu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli raisul munafiqina fi asrihi, huyu ndio kiongozi wa wanafiki katika zama hizo. Li'annahu kana muwalian libani Qainuqa, yeye ndio alikubali kuwa sasa ni mtu wa karibu na kipenzi kubwa cha hawa Banu Qainuqa, Mayahudi wenzi wao. Walamma hasalat alkhusuma, palipotokea sasa ugomvi bainahum wa baina nabii sallama, baina yao na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, palipotokezea ugomvi baina yao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, walahum, yeye akajenga mapenzi na hao Banu Qainuqa Mayahudi, wanasarahum, na akawanusuru, waqafa ma'ahum, na akasimama upande wao. Yeye akaenda upande wa Mayahudi, akashindwa kukaa kule kwa Mtume, na yeye ndio Muislamu, lakini ndio alikuwa ni mnafiki, kwa anadhihirisha unafiki wake kwamba yeye anaungana Manaswara, hao Mayahudi wenzi wao. Wadhaba ila nabii sallallahu alaihi wasallam yashfa'u lahum, akaenda kwa Mtume salama anawaombea, basi ya Rasulullah, basi anawaombea wasiingie katika adhabu. Amma Ubada bin Samit radiyallahu ta'ala anhu, amma Ubada bin Samit Allah miradhi, fa innahu tabarra'a minhum, yeye amejitenga nao kabisa, watarakamu, kawaacha. Fa anzala Allahu tabaraka wa ta'ala, hapo ndipo Allah alipoteremsha aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliyaa ba'dhum awliyaa ba'd, enyi mlioamini msiwafanye mayahudi wala manaswara ni vipenzi, kwani baadhi yao ni marafiki wengine. Kwa hiyo msithubutu kuwafanya vipenzi au marafiki. Jamani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, al-ibra bi'umumi lafdhi la bilkhusus sabab, al-ibra bi'umumi lafdhi la bikhusus sabab, mazingatio ni kwa ile taarifa ya jumla. Enyi mlioamini, tumeitwa sisi sote waumini, sio usirudi kwenye ile sababu ukasema hii inamuhusu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Inawahusu Waislamu wote, kwa maana ya kwamba hiyo katazo hilo kwenye hiyo aya la tuhusu sote ambao tumesema la ilaha illa Allah, la tattakhidhu, wanahyu yaqtadi tahrim, na katazo ni haramu kufanya Yahudi, kumfanya mnaswara ni rafiki yako, kipenzi chako, ikawa wewe uko dhidi ya Muislamu mwenzio, ni hatari kwako wewe, ni hatari kwamba yawezekana itikadi ushaiacha itikadi yako, na kama utakufa na mazingira hayo, ushachotwa, ni msiba mkubwa kwa upande wako. Enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi wala Manaswara ni vipenzi wao kwa wao ni vipenzi. Muone Abdullah ibn Ubay ibn Saluli kajenga urafiki na watu wake, na yeye kajifanya Muislamu. Hatari kubwa hiyo. Thumma aqaba tabaraka wa taala bidhikri sifati almu'minina, kisha hapo akafuatisha sasa kutaja sifa ya waumini ambao watakatazika na aya hiyo, ni hao wafuatao, miongoni mwao ni huyu Ubada bin Samit, wa huwa Ubada bin Samit wa man ittaba'ahu, yani Ubada bin Samit na yule na wote watakaofuata mwenendo huo. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu, hakika kipenzi chenu, rafiki yenu, mtetezi wenu ni Allah na mtume wake. Walladhina amanu, na wale walioamini, alladhina ambao yuqimuna salata, wanaosimamisha swala, waituna zakata, na wanatoa zaka, wa hum rakiuna, hali ya kuwa wamerukuu.
Kwa hivyo anasema fahadhi al-aya nazalat fi Ubada ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu, aya hii imeteremka kwa Ubada ibn Samit, Allah mwiradhi, sio kama unavyodai wewe au wanavyodai wao kwamba hii imeteremka kwa Saidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda. Nukta ya saba, nukta ya saba, sabian, innahu yastati'u kullu ahadin an yaqula mithla hadha alkalami. Ukweli ulivyo, kila mmoja anaweza akasema mfano maneno kama haya. Fayastati'u muhibbu Muawiya an yaqulu, wanaweza akasema wale watetezi wa Muawiya kusema nazlat fi Muawiya, aya hii imeteremka kwa Muawiya. Wa an yatu bihadithin makdhubin, na wanaweza kaja na hadithi za uongo za uzushi, kama ata ghairuhum bihadithi makdhubi an Ali, kama ambavyo walivyoleta wasiku hao hadithi ya uongo kuhusiana na Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda. Amesema haya kwa sababu kama tulivyoona jamii ya Kiislamu imeanza hasa mzozo na mvutano mkubwa wakati wa uongozi wa Uthman ibn Affan. Alipofariki yeye ndipo mambo yakazidi zaidi, balaa likawa kubwa. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa watu wamejenga mapenzi na mtu fulani na hapo ndo waliposimamia, basi wameweza kuleta hadithi ya uongo kutetea hilo. Kadhalika na wale ambao wanampenda Muawiya wanaweza kuleta hadithi ya uongo kwa madhumuni ya kumtetea Muawiya tu, wanaweza kufanya hivyo. Thumma yati muhibbu Uthmana, kisha wataleta wanaompenda Uthmani, fayaquluna watasema nazlat fi Uthmana, hii aya imeshuka kwa ajili ya Uthmani. Wayatuna aidan bihadithi makdhubin, pia watakuja na hadithi ya uongo wakithibitisha hilo. Anakuonesha kwamba hadithi iliyotumika pale ni hadithun makdhub, ni ya uongo, kwa sababu wao wanaonesha kwamba ni wapenzi wakubwa Sayyidina Ali, wanafanya hayo kulithibitisha hilo ili kutetea kile ambacho wanakiamini ambacho sio sahihi. Thaminan, nukta 8, ala fardhi nuzuliha fi Ali. Tuchukulie, tu imagine kwamba hiyo aya imeshuka kwa Sayyidina Ali, tuchukulie hivyo hivyo. Fa inaha la tadulu ala alkhilafa baada Rasulillah sallama, hiyo haionyeshi uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa innama tadulu ala annaha yajibu an natawalla Ali ibn Abi Talib wa nahnu natawallahu radiyallahu ta'ala anhu. Wa innama tadullu ala annana, tuchukulie kwamba imeshuka kwa Sayyidina Ali. Kwa kama imeshuka kwa Sayyidina Ali, inaonyesha wazi kwamba sisi yajibu, ni wajibu kwa sisi an natawalla Ali ibn Abi Talib, tumpende, tusimchukie Ali, tumnusuru Ali. Wa nahnu natawallahu radiyallahu ta'ala, na sisi tunampenda Sayyidina Ali na wala tukumchukia, na tunamtetea Sayyidina Ali. Kwa hivyo tuchukulie imeshuka kwa ajili yake, basi haionyeshi ukhalifa. Kama kwa maana ya kumpenda, basi tunampenda, tuko tayari kwa hilo. Tasian, ya tisa, al-aya jaat bilafdhi al-jam'i, aya imekuja kwa tamko la jamu. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu, hakika si vinginevyo, waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salah. Haikuja kwa mtu mmoja, walladhi amana, walladhina amanu, na wale walioamini, yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una, sio wa huwa raki, wa hum raki'una. Kwa hiyo aya imekuja kwa tamko la jamu. Wa Aliyu shakhsun wahid, na Ali ni mtu mmoja. Wa nahnu wa in kunna naqulu, Hata kama tutasema innahu yumkin an yudhkara aljamu wa yurad bihi almufrad, tuseme kwamba katika lugha ya Kiarabu sometime inawezekana kutajwa wingi na pakusudiwa mtu mmoja, illa anna al-asla, lakini asili annahu utlika aljamu urida bihi aljamu, hapo imetaja jamu lakini pia imekusudiwa jamu hiyo hiyo. Ana al-asla annahu idha utlika aljamu urida bihi aljamu illa biqarina, kwamba kawaida katika lugha ikiwa neno limekuja kwa jamu basi huacha, yani ukusudia jamu hiyo hiyo, isipokuwa illa biqarinatin, ila kwa kuna dalili ambayo itasema hii jamu inakusudia si jamu kwa maana mtu mmoja baada ya watu wengi. Wala qarinata huna, lakini hapo kwenye aya hakuna karina inaonyesha kwamba huyu ni mtu mmoja. Ikija jamu inakuja jamu vile vile, ila kwa kuna karina, dalili ambayo itasema hii jamu inakusudia mtu mmoja, lakini hii haina karina kwamba inakusudia mtu mmoja. Jamu ndo jamu hiyo hiyo imekuja hivyo hivyo, haina zaidi ya hiyo. Ashiran, namba 10, wayakuluna fi qawli llahi tabaraka wa taala, na wanasema kuhusiana na kauli ya Allah tabaraka wa taala, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum raki'una. Wanasema katika kauli tukufu ya Allah, hiyo aya ambayo tumesoma, hakika si vinginevyo walii wenu ni Allah na mtume wake na wale ambao wameamini, ambao wanasimamisha swala na wanatoa zaka, aliyokuwa wamerukuu, yani waliokuwa ni wenyenyekevu. Lilhasri fatabtulu khilafatu man sabaqa yanuna Aba Bakrin wa Umara wa Uthman. Wanasema hii hapa, hii lilhasri imekuja kufunga, innama si vinginevyo, waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata. Kwa ina maana hapo imefungwa Allah na mtume wake na yule ambaye anakudusa nali. Kwa hiyo ndio waliofungwa ndio muhusika hapo. Kwa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, fatabtulu khilafatu man sabaka. Kwa hivyo yule aliyekuwa kiongozi ambaye hakuwa Sayyidina Ali akawa yeye Abubakar na Umar na Uthman, kwa hiyo utabatulika uongozi waliotangulia, wanakusudia yanuna Abubakar wa Umar wa Uthman, hao wote hao uongozi wao ni feki, kwa sababu aya hii imemuhusisha Sayyidina Ali. Wa nahnu awalan, na sisi mwanzo kabisa, abtalna an takuna hadhihi alaya nazalat fi Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Sisi mwanzo kabisa tumeshabatilisha kwamba si kweli kwamba aya hii haikuteremka kwa Ali radhiyallahu ta'ala anhu, tumebatilisha mapema. Thumma, kisha tukasema lau faradhna, kama tutachukulia tutafsiri hivyo ambavyo wao wanaipeleka, anna qawlahu innama lilhasri wa hiya tubtilu, kwamba imekuja kwa hasri kufunga, kwa inabatilisha khilafat Abubakar wa Umar wa Uthman, khilafat Abubakar wa Umar wa Uthman, fa hiya aidan idha kana lilhasri, hivyo kama itakuwa ina maana hiyo ya alhasri imekusanya imefunga kwamba husika ni hao, tubtulu khilafat al-Hasan, basi hivyo itabatilisha uongozi wa Hasan wal Husaini na uongozi wa Hasan na Husaini ambao ndio wanaofuata baada ya Sayyidina Ali. Baada ya Sayyidina Ali nafuata Hasan, nafuata Husaini, wa Ali ibn al-Husaini, Ali ibn al-Husaini wa Muhammad ibn al-Baqiri wa Jaafar wa ghairi, wote wale mama 12 waliofuata pale, basi wote hawafai. Chukulia hivyo hivyo wanavyotaka wao. Basi na maana Ali peke yake ndiye, walibaki wengine wote sio, akiwemo Hasan ibn Ali wal Husain ibn Ali wa Ali ibn al-Husaini wa Muhammad al-Baqir wa Jaafar wa ghairihim, na wengine wote basi pia watakuwa hawafai, kama tafsiri itakuwa ndio hiyo ambao wao wanaitafsiri. Hadi ashara, Nukta ya 11 na ya mwisho katika kujibu hoja hii kwamba si sahihi msemavyo nyinyi, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum rakiuna, ina Musa na Ali. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala la yusafu bi annahu mutawalli ala ibadihi, ay annahu amiru alayhim, bal huwa khaliquhum wa raziquhum wa rabbuhum wa malikuhum, wa kadha la yuqalu dhalika an rasulillah sallama bal huwa ajal min dhalika. Anasema Allah tabaraka wa taala, yeye hasifiwi biannahu, kwamba yeye mutawallin ala ibadihi, ay annahu amirun, hasifiwi kwamba yeye ni kiongozi wa waja wake, hasifiwi kwamba ni amir, bal huwa khaliquhum, bali yeye husifiwa kwamba ni kiongozi, ni muumba wao, wa raziquhum, na yeye ndio anayewaruzuku wao, wa rabbuhum, na yeye ndio mola wao mlezi, wa malikuhum, na yeye ndiye mfalme mmiliki wao, kawamiliki. Hizi ndio sifa za Allah, anasifiwa kwa waja wake. Wakadha, na hivyo hivyo, la yuqalu dhalika an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haisemwi hivyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal huwa ajallu min dhalika, yeye Mtume salama yuko juu kuliko hilo. Waliobakia huwa ni maamiri, lakini Mtume sama yuko juu ya wamiri. Yeye ni rasul, nabii rasul. Kwa hiyo haiwezi kuwa hivyo ambavyo wao wanavyozungumza kwamba jamani, amiri wenu ni Allah na mtume wake na amiri wenu mwingine ni Sayyidina Ali. Haiwezi kuwa hivyo. Allah asifiwi kwa hivyo. Na Mtume sama katika Qur'ani hajasifiwa kwa sifa ya amiri, amesifiwa kwa cheo chake cha utume, ya ayuha rasul, ya ayuha nabiyyu, na mfano kama huo, hakusifiwa kwa jina jingine lolote lile. Kwa hivyo haiaksi tafsiri hiyo ambao wanasema wao ya uongozi katika aya hiyo hata mara moja. Tayeb. Kwa hivyo nukta hii ndiyo ilikuwa ni hitimisho kubwa la kujenga hoja kwamba kauli ya wao kutumia aya hii, ayatul walaya, kwamba ni miongoni mwa hoja ambazo wao wanajenga kwamba Sayyidina Ali ni kiongozi aliyefaa kuchukua nafasi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Allah, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'una. Yani Muislamu wa kawaida tu, tulia vizuri, isome aya hii na uangalie unakotoka na ulipo unakokwenda, basi hutokubaliana na tafsiri ya wao kwamba hapo anayekusudia ni Sayyidina Ali akitoa zaka hali ya kuwa amerukuu. Subhanallah. Tusidanganyane jamani, maneno ya Kiarabu ni maneno yenye lugha pana, lakini tunatafsiri neno kwa mujibu wa pahala lilipo. Kwa hivyo ukweli ni kwamba aya hii haikuteremka kuhusiana na Sayyidina Ali, bali iliteremka kuhusiana na Ubada bin Samit, ambaye Banu Kainuqa, Mayahudi hawa ambao walikuwa ni wakazi wa pale Madina, kwa kuna makabila makuu matatu ya Kiyahudi: Banu Kainuqa, Banu Quraidha, Banu Nadhir. Banu Nadhiri na Banu Kainuqa na Quraidha, hayo yote ni makabila makuu ya Yahudi pale Madina, na hao wote walifunga nao mkataba. Kwa hiyo hao Banu Kainuqa ndio waliofanya usaliti na hatimaye wakataka kuungwa mkono ili kuwatia wakati mgumu Waislamu na kugombanisha ile jamii ya umma wa Kiislamu. Lakini wale waumini wa kweli walisimama kwenye msimamo wao, hawakuwa tayari miongoni mwa Mauni Ubada bin Samit. Na huyu Abdullah bin Ubay bin Salul, yeye ni rais munafikina. Aya nyingi zimeteremka kwa ajili yake yeye. Foto munafikuna inamhusu yeye. Kadhalika yeye ndo alionekana kuwaunga mkono wale, na akitaka kwenda kwa Mtume na kumuombea, kuombea wao kwa Mtume, jambo hili ikawa ni gumu sana. Kwa wao wanalazimisha Mpaka wanazua kuleta hadithi za uongo ili kutaka tu kwamba watu waamini hilo jambo ambalo sio sahihi. Haiwezekani neno wali hapa kwa tafsiri kwa maana ya amiri ukaliunganisha kwamba Allah ni amiri wenu na mtume ni amiri wenu na Sayyidina ni amiri wenu. Allah hasifiwi kwa sifa hiyo kwetu sisi, wala mtume mwenyewe hasifiwi kwa hilo, sio Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo aya hii haimuhusu Sayyidina Ali, ni aya ambayo imekuja very general, lakini sababu kubwa ni Ubada bin Samit, na kila muumini anapaswa yeye binafsi aelewe hivyo, asije akamfanya rafiki Yahudi au Mnaswara au mfano wa mtu kama huyo ambaye yuko dhidi ya Uislamu, alafu ukamunga mkono yeye ukawasaliti Uislamu na Uislamu, hapo utakuwa umekula hasara sana. Kwa hivyo Allah yeye anasifiwa ni muumba, ni Mola wetu mlezi, na yeye anayeturuzuku, na yeye ndiye mfalme na mmiliki wa kila kitu. Hiyo ndio sifa zake na nyinginezo nyingi ambazo zipo, ndivyo anavyosifiwa. Hasifiwi kwa sifa ya amir, bal hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye pia hajasifiwa kwa sifa ya amir, ingawa ni sehemu ya amir, lakini ana sifa kubwa zaidi ya amir. Bal huwa ajallu min dhalika, yeye yuko juu ya utukufu uliko hapo, nabii rasul wa Allah tabaraka wa taala kwa viumbe wake. Kwa hivyo nukta hii tutaifunga hapo. Hoja hiyo si sahihi, tumeivunja kama hivyo tulivyoeleza. Tutaendelea na hoja nyingine katika darasa inayofuata ambayo ni hoja ya hadithul manzila, hadithi inayozungumzia manzila katika darasa inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.